Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu lugha zote, lakini kwenye masala ya swala sasa, yani kwenye masala ya kuswali, kuna maelezo ya wanavyuoni kwamba ndani ya swala mtu asitumie lugha nyingine isiyokuwa lugha ya Kiarabu. Asitumie lugha nyingine isipokuwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni lugha ambayo imechaguliwa kuabudia. Sasa kama mtu anaweza akasema sasa kama sijui, si ndio? Kama hujui utaomba nje. Utaomba nje, na nje pia Mwenyezi Mungu dua anasikia.
Pale atulie.
Pale anaweza kwamba dua ziko nyingi, hata rabbana atina fid dunya hasana. Kama hajui hata rabbana atina.
Kashachanganyikiwa, hajui anakuombea dua, kwa hiyo asilete habari za Kiswahili, atulie.
Tayib, basi ni vizuri tumshauri bora atulie. Akitoka nje ya swala maki asije akaiharibu swala. Wapo baadhi ya wanavyuoni ambao wamesema mtu aweza kuomba maombi yake kwa lugha itakayo mle ndani ya swala, lakini kauli ya hatari sana kwa kulinganisha na kauli za hao wengine waliosema kwamba usiombe kwa lugha nyingine yoyote. Mimi bana nataka lazima niombe ndani ya swala, pengine mwenendo ndani ya swala ndo peke yake hujibiwa, nje ya swala hazijibiwi. Basi bora uandikiwe dua yako bana, mimi nitaka mke mrefu, basi mwambie shehe niandikie mke mrefu Kiarabu vipi? Sawa.
Na hiyo ni swala ya aina yote, hata kama atakuwa Arabi,
Swala ya aina yote, swala ya aina yoyote mtu anaweza kuomba hivyo. Almuhim, mimi simshauri au sisi hatumshauri mtu kuomba maombi ya lugha nyingine yoyote ukiachia lugha ya Kiarabu, iwe Kizungu, iwe Kiswahili, iwe Kindi, chochote.
bubu anaombeaje, atulie bubu.
Bubu si anaomba kimoyo moyo siku zote. Bubu hawezi kuzungumza eti. Sio acha kuomba tu, swala nzima swali hivyo.
Sasa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hajui naye anakuwa kama sie.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa tu. Almuhimu tofauti yako wewe unasema, yeye hasemi, lakini anafahamu. Kwa hivyo kile anachokipitisha katika moyo, inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah anayajua aliyomo katika vifua vya watu. Almuhimu masala tunasema kwamba wanavyuoni wamesema kwamba kama mtu hajui kuomba dua yoyote, Kiarabu ndo hajui kama mie, basi aombe angalau rabbana atina fi dunya hasana, ewe Mola tupe katika dunia yaliyokuwa mazuri. Ukisha kusema hivi, kila zuri la dunia manake ushaliomba. Kwa hivyo kila mmoja na zuri lake. Pengine zuri langu mimi ni mke mzuri, zuri lako wewe ni gari nzuri. Kila mmoja na zuri lake. Mwingine zuri lake ni chakula kizuri, mwingine zuri lake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ile rabbana atina fi dunya, lakini akili yake inawaza huyo kufuga kuku, akili yake inawaza kitu kadha, ndo zuri lake. Basi sema rabbana atina fi dunya hasana, ushachanganya mazuri yote ya duniani. Wa fil akhirati hasana, na akhira Mwenyezi Mungu tupe yaliyokuwa mazuri. Wakina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Hii wanashauri. Kisha baada ya hapo, nyakati za kukubaliwa dua ziko nyingi sana, mtu atakiwa kuzichagua tu. Kama hapa sasa hivi baina ya adhana na iqama, huu ni muda ambao sheria imetaja wazi kabisa, ni wakati ambao milango iko wazi. Mtu akijitenga wakati kama huu akaomba dua baina ya adhana na iqama, hapa ni wakati pa kujibiwa dua. Kadhalika siku ya Ijumaa kabla ya jua kuzama, labda unakadiria pengine dakika 10 20 nyuma kabla ya jua kuzama, baada ya swala la asiri kusogea mbele pale, huu ni wakati ambao sheria imetaja kabisa kwamba ni wakati wa milango iko wazi ya kujibiwa dua, na nyakati nyinginezo mbalimbali. Waweza humo ukaomba kwa lugha yoyote utakayo, ukajifaragua vile unavyotaka. Wewe si Mswahili, wajua Kiswahili, maki Kiarabu waweza ukabahatisha, sijui ndivyo maki Kiarabu ukibadilisha herufi tu wakati mwingine ushabadilisha maana. Wataka kusema qidrun, wasema qirdun, ubadilisha dal kwa ra, hii umeleta mbele. Haya, qirdun kima, qidrun sufuria au chungu la kupikia. Haya, zama hizo maana zimebadilika, huku kima huku sufuria, chungu cha kupikia, kwa herufi moja tu. Kwa hivyo omba kwa lugha yako ya Kiswahili, kamua vile unavyotaka kuomba. Sasa kamua, omba sasa Kiswahili, sasa Kidigo, Kindengereko, vile Mwenyezi Mungu anafahamu Subhanahu wa Ta'ala lugha hiyo, kaiumba yeye hiyo. Naam.